Hichi chumba umeamua kupangisha, basi jua umepangisha. Lakini mimi kukukabidhi chumba changu uingize mtu wako, mwisho wa siku ukashindwa kufuata mashuka, hicho kitu never. Kaa utambue.
Ah. Kwa hiyo unajiona ni kama mbavu na hicho kisinglendi chako iko unatuna. Afu ujue mimi ndo baba mwenye nyumba. Afu unakuja unanidharau kama vile tunaendana. Afu tutakuja kuona kodi itapoisha tutakuja kujua umuhimu wa baba mwenye nyumba. Wewe vipi wewe? Afu tunaongea kiuno unakuja na bwabwaja bwabwaja.
Simu hii ya kwako?
Ha? Sasa unaiona yuko wapi hapa? Mwakwetu wewe, umenifuata mimi, umefuata simu?
Nimekufuata wewe sawa, lakini shoga yangu wewe wa kumiliki smartphone kweli?
Ndio, kuna uwezekano kwani vipi? Mimi siwezi.
Bwana itakuwa sio yako.
Sio yangu, kama sio yangu hapo umemkuta nani? Eh?
Makubwa.
Wewe umeona kapita mtu hapa kaniachia? Shoga hiyo yangu.
Jamani, hadi wewe unamiliki smartphone?
Yaani nimeikuwa nalilia mpaka nimeipata. Nimempata babu yako nakwambia. Ah, pa masiala. Akanipa.
Basi tena ndo na mimi unielekeze kwa kibabu chako.
Sikuelekezi mwaya. Kwa babu sikuelekezi mwaya. Sikuelekezi huo. Pambana tu mwenyewe kwa vijana wenzio, sio kibabu changu, niachie mwenyewe.
Wewe ndugu yangu.
Kama kaa.
Ah, fresh.
Da. Sasa blaza. Samani, mimi kuna changamoto nayo hapa. Kuna ndugu yangu anaumwa, alafu mimi sasa ndo inabidi nimsaidie. Sasa hapa kidogo nimeingia job, mambo yamekuwa mabaya leo. Sasa nikaona niuze kitu changu hiki hapa ili nipate la dawa nikamsaidie.
Naona mazima.
Ni mizima chaji, yuko fresh kabisa.
Ah, naonekana panyi.
Yo, wewe yenyewe kabisa. Mimi naiuza kutokana ndo hivyo tu, nimekwama, shida inampata mtu.
Ah, shilingi ngapi ndugu yangu?
Hiyo ukinipa 45,000, 50,000 fresh mimi nakuachia.
Kina 30 vipi ndugu yangu? Sichukui.
Na mimi mwenyewe naiuza kutokana ndo hivyo tu, kuna ndugu yangu amekwama, kuna ndo shida impate ng'ombe, tafanyaje sasa?
30 vipi sichukui?
30 fresh sio mbaya. Unajua tena kutoka naye nitaanza nayo maana yake da.
Panyi, password.
Password yeye 2000 nitakusahau. Da, password 2000 hiyo. Hiyo namba asili 2000 ukienda kuweka charge hapo ukiweka namba 2000 fresh kabisa. Uhakika yani mimi nakwambia naiuza kutokana ndio hivyo nimeshakwama.
Hapo. Hapo ndugu yangu.
Da, mimi nashukuru ndugu yangu.
Pamoja sio?
Poa poa.
Hapo hapo.
Bi. Unajua tangu umefika humu ndani hatujafahamiana vizuri. Kwa hiyo nilikuwa natamani hata tufahamiane vizuri ili tu tunapiga piga story siku moja moja.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna tabia hapa ndani niliiona. Isije kama yakaa kaka yako.
Porojo anahitaji geto.
Yaani mimi unavyoniona hivi naweza nikaja kuomba geto kwako kweli?
Okay, sawa. Tusizunguke sana. Twende kwenye point.
Yaani nikupo na shida. Kwa hiyo nikupo naomba unisaidie.
Kitu gani?
Yaani nilikuwa na shida ya pesa. Kwa hiyo nikupo naomba uniazime pesa, nikienda mihangaiko yangu huko jioni nikirudi nakurudishia pesa yako.
Mi pesa sina.
Bi. Mbona kama unaonekana pesa unayo?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mtoto wa kike. Una nguvu kubwa ya kumshawishi mwanaume. Unaombaje pesa kibabebabe hivyo?
Amna, inawezekana labda kwa kweli sijakuzoea, si ndio unajua ndio kwanza tunaanza kupiga piga story na kwa kuongea ndio kwanza leo. Kwa hiyo sasa yaani ninashindwa hata kujiamini.
Okay, sawa. Una shida ya shilingi ngapi?
Kama 30,000 hivi au 20,000.
Inakutosha?
Ndio hivyo hivyo tu.
Naongezea nayo. Bye.
Tafadhali fanya malipo ya wiki shilingi 10,620 ambayo kwa siku 500, 1520. Wapo watu. Ina maana simu ya mkopo. Sasa dada, kwa mwenyekiti wapi?
Wewe kaka unajielewa kweli wewe? Wewe vipi wewe?
Dangu nimeibiwa. Simu ni ya mkopo nimeuziwa na shida yangu ni kwa mwenyekiti tu.
Nimekuuliza au? Nisikize nikwambie. Kwanza hujasalimia, hauna haja ya salamu. Eti kwa mwenyekiti wapi? Ha? Wewe vipi wewe? Unataka kuja kwa mwenyekiti eh?
Shida yangu kwa mwenyekiti.
Ah, sasa hivi ukitaka kuelekezwa kwa mwenyekiti nipe 2000. Na kwa vile hujanisalimia nipe buku. Kwa shilingi ngapi hiyo? 3000. Nitakuelekeza kwa mwenyekiti.
Hapa.
Sasa nisikize vizuri. Hapa haina haja ya kurudisha change. Yaani kama umeibiwa, sasa unaibiwa tena. Haina haja kwenda kwa mwenyekiti, sijui kwenda kwa mjumbe au kwa nani. Wewe pita hivi. Yaani ndio ushaibiwa hivi.
Dada. Dada. Nauli yangu kwenda Chamanzi dada. Dada. Kwa ndo ushaibiwa tena.
Nikwambie vipi? Yaani mimi mwenzangu nimekaa hapa najua ninaenda huko kupiga show zangu huko nitapata hela nikafanya ile shughuli yangu. Mwisho wa picha mtu nani ananizungusha tu, ananiambia hana hela hata sielewi nafanyaje yani. Da, Kaporojo yupo?
Yupo, ngoja nikuitie. We Kaporojo! Kaporojo!
Niambia umekopwa. Sio nimekopa bwana, nimekopa vipi na wewe zama bwana, hebu acha hayo mambo. Nimekopa vipi sasa?
Yaani sio kakopa, huyo kashazulumiwa.
Yaani kaka, kuna sehemu mimi nilienda huko. Nilienda kurekebisha mipango yangu sababu kuna pesa fulani nilikuwa nahitaji. Ila sasa mtu wenyewe ananizungusha kutoa pesa hataki na ananichukulia mimi mtoto wa kike. Kwa hiyo ananichukulia ananiweza. Sasa kakaangu mimi nataka bora tu tena unipeleke huko nikachukue hela.
Ina maana ni wewe ulienda kupiga show.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku unamaliza show lako hajakugaia.
Eh.
Mtu mwenyewe unamjua?
Namfahamu kabisa yani.
Basi nisikilizie dakika mbili nakuja.
Kumbe hatujui wewe. Subiri tukamuonyeshe. Aweza akakutumia wewe afu akaacha kukulipa. Subiri tukamuonyeshe.
Umeshindwa kutoka na kitu cha thamani?
Kitu cha thamani wapi nibebe sabuni ya 1000, 2000. Sasa mimi nilipa nini hiyo mdogo wangu?
Sikia, ndoke.
Mimi naenda hivi.
Oa mdogo nakukubali kishenzi yani.
Wewe unaelewa kazi zangu babu. Ile ile.
Umeona sadaka za mwisho? Mipigo hii hapa porojo haiwezi akashazoea ile. Asema magangster ndo sisi tunawakilisha yani. So unajua yes anafagilia, sisi tunaonesha vitendo.
Ya. Unaona sijaacha hata remote mwana. Eh.
Paka remote.
Shia?
Da mwanangu kweli. Sasa mwanangu hapa inabidi tugawane majukumu hapo. Unajua tunavyojicholesha tunapita mtaani kama hivi ujue muda za mwisho tunajichola wenyewe. Tutakuja kujulikana sisi ile wezi. Wezi moto ujue.
Ndio.
Kiapo cha kufanya hapa tafute bosi.
Ya.
Kutafuta bosi. Kwanza hapo tunaweza kupata kama shilingi ngapi kwanza kwa kuona wewe?
Yaani hapa blaza kosa kosa si unajua? 150 hapa tunampiga mshamba afu mwenyewe ile bila kujijua 150 hapa. Si umeona mali yenyewe mali imeenda shule.
150.
Yaani kama banguka mbanguka kidogo tu.
Kweli.
Sema hapo tukipiga nani yule nyeusi ile solo tape ile hapo mshamba wote hawezi kufanyaje?
Yeah. Hawezi kuchomoa.
Ndio ipo hivyo.
Wewe shalo, fanya msumbufu. Asumbui tu leo unajua.
Hao wengine hao askari vidole hao babu.
Askari vidole ukimuona mtu wenyewe bila askari vidole wapi bwana wewe mtu wenyewe kashapotea yule afadhali hata sisi.
Sha. Au sio?
Sasa sikiliza, achana naye.
Nachukulia poa.
Oa. Mizigo ukiuza kweli mwanangu tugawane kweli. So unakuja kuuza mizigo mikubwa alafu unakuja maskani wewe kizigo nyewe kidogo dogo ujue mzigo wa bei kubwa. Mimi sijui kuna nini naenda kupekulia mbele huko. Mimi nahisi kabisa kuna miguo.
Ah, humo kuna hela, maana yule mzee mwema kimwena mwele namuelewa vizuri tu humo kutoka kuna hela blaza.
Unamuelewa?
Si unajua wale wa zamani wale kwa wanaweka nani wale madulegezi sijui mashangazi kaja sijui nini yale.
Ndio.
Ila humo kutoka kuna hela humo.
Sikiliza, usiongee sana hapa, nyewe ujue mtaani hapa. Alafu hii njia wanapita watu wengi hapa kama unavyoona.
Baridi, sema nini? Mida ya wanga hii.
Sema angalia ujue macho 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 ujue.
Fresh. Sema nini? Hapo wewe baadaye hapo. Tokea toka Bikonye pale tukapata hata vitu vile.
Kwa Bikonyo wapi? Kwa Bikonyo tunaingia kila siku. Mimi nikipata hela naingia sehemu ya hela kweli.
Sasa bana maisha yako lazima tutokee pale kwa Bikonye pale.
Haina haja ya change. Na hii ni uswazi. Kama umeibiwa, unaibiwa tena.
Twende zetu.
Dakika za mwisho wewe bwana unakuja kuuza mizigo bei mkubwa. Unakuja
Allah! Allah! Allah!
Unakuja kuuza mizigo mikubwa alafu mimi unakuja kunionyesha bonge kizigo.
Allah! Allah! Allah!
Ndio. Sio unatafuta bosi alafu
Mama.
Ngoja kaza kaza.
Ndio.
Kula nduki na kula nduki yani nakuwa kama sanamu kama libo, kama lo.
Allah! Allah! Allah!
Nitaacha kweli. Haya nitaachia watu. Kwa sababu si ndio hivyo. Nikipata hela nakula nduki nakuwa kama sanamu yani kama roboti yani alafu ile nganganga.